Amen. Kila kitu kinahitajika nguzo. Ili usimamishe nyumba unahitaji nguzo. Ili uweze kuwa na nyumba iliyo imara unahitaji nguzo iliyo imara. Ili uwe na maombi yenye nguvu lazima uwe na muombaji mwenye nguvu. Ili uweze kufanya biashara lazima ukutane na mfanyabiashara mkubwa. Ili uweze kukaa katika vikao vya watu wakubwa lazima ukutane na mtu anaingia kwenye vikao vya watu wakubwa. Ungekuwa hapo ungesema oh yes. Ungenielewa ungesema oh yes. Kama ungenielewa ungesema oh yes. Ngoja nikwambie kitu. Amen. Hauwezi kuwa mtoto mzuri kama hauna wazazi walio wazuri kwa ajili yako. Amen. Amen. Safi sana. Safi sana. Amen. Nimewasimamisha hawa kwa sababu wanasemaga baba ni kichwa. Amen. Lakini ukiangalia kichwa siku zote hakikai na hela. Amen. Mwanamke ni mwili. Maana yake hela zote zinakaa kwa nani? Kwa mwanamke. Sema amina hapo. Mbona kama mko loni sana, mmejazwa? Mimi siwaelewi, ni kama mmekasirika hivi, mnataka kunipiga na siwaelewielewi. Amen. Wangapi wamekasirika? Kama mmekasirika inua mkono juu. Amen. Hata ukikasirika, najua ni njia inakusumbua, kila utanipenda tu lazima. Amen. Anyway, baba, tunaanza na baba. Tunajua kupandisha nyimbo YouTube sio bure. Amen. Inahitajika nini? Sema hela. Hapa hapana maombi. Tuelewane? Hapa hakuna vya maombi, hapa ni hela. Amen. Baba, kama mtoto wako Mboto tunamsapoti kwa kiasi gani?
Mimi nadhani mimi nimempa platform.
Plat.
Sasa utatafsiri baadaye. Nimempa platform. Hiyo inatosha.
Amen. Platform. Asante. Mama mwenyekiti, kama mama unamsapoti kijana kwa shilingi ngapi? 10,000. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Mwasemaje pale andika.
Mwasimu kwa. Unaona andika? Safi, kwa shilingi 10,000. Safi sana. Ni leo leo. Amen. Baba,
Amen.
makofi na vigelegele. Amen. Sijamwona mtumishi wa Mungu Daniel, where you are? Wherever you are, I follow you. Wherever you are, I follow you. Mtumishi Daniel, utamsapoti kijana wako kwa shilingi ngapi?
MC. Bwana Yesu asifiwe. MC nitamsupport kijana wangu, lakini kabla ya yote MC ndiye ametangazia. Atuambie kwamba yeye anamsupport kijana wangu shilingi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hajajibu swali lako. Unamsapoti kijana kwa shilingi ngapi?
MC ni mtu pekee ambaye una koti ambayo imependeza, alafu ina ua la upendo. Ua lake linaendana na suruali. Ua lake linaendana na suruali ya upendo pia. Alafu na koti nyeusi inafanana na kwangu. Na tai nyeusi inafanana na kwangu. Sema tu ya kwako necktie. Kabla sijafika kule namsupport kwa shilingi 5,000.
Amen. Basi pigia Yesu makofi na vigelegele.
Dani, nitamani useme hivi, utakapomsupport wewe ndivyo nitakapomsupport mimi. Kwa sababu kiwango ambacho ningetaja ndio na sisi tungetoa hicho hicho.
Daniel amesema atamsupport kwa shilingi 5,000. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ongeza makofi tena kwa Yesu na vigelegele. Ladies and gentlemen, ni furaha yangu. Amen. Tusimame kwa miguu yetu. Mimi najua utasema oh, hajaniita hapa kwa sababu anahisi kama sina hela, sijui nini. Mimi najua. Amen.
Nisipokuona Mboto.
Hii inaweza ikaenda tu.
Amen. Anasema nisipokuona mtumishi Mboto, moyo wangu unakuwa unaenda kupu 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 kupu. Amen. Wangapi wanapenda mtumishi Mboto? Inua mikono juu. Inua mikono juu. Wangapi wanapenda?
Oh yes.
Achana upendo wa kinafiki. Amen. Ngoja nikwambie kilichosababisha Samsoni ananyolea nywele ni kwa sababu alimpenda nani?
Oh yes.
Delila. Manake
Oh yes.
upendo una nguvu, yani matendo yana Amen. Upendo bila matendo ni sawa na nini? Na bure. Mimi nataka kwa watu wanaompenda mtumishi Mboto, wanaompenda sana kwa moyo wa dhati. Daniel, come here, kuja. Amen. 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 Kwa watumishi wote wanaompenda mtumishi Mboto, kamata chochote ulicho nacho, sogea nacho hapo mbele. Akiwa na perform live. Akiwa na perform tu live. Ningeomba tu mic backup.
Oh yes. Oh yes.
Backup wangesimama ingependeza zaidi.
Oh yes.
Backup.
Oh yes.
Yes.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Amen. Amen. Wakati mtumishi Mboto atakuwa na perform live, ningeomba kwa moyo wa upendo, amen, kamata chochote ulicho nacho. Hakitaonyesha ukubwa wa mapendo yako, bali kitaweka alama ya upendo wako. Amen. Narudia, nisikilize vizuri. Amen. Hata ukitoa shilingi 500 haitamaanisha ndio upendo wako. Amen. Bali inaweka alama ya upendo wake kwako. Amen. Basi kamata. Wakati nakukaribisha Mboto, mabibi na mabwana, hata kama umekasirika najua ni njaa, lakini baadaye kidogo tutaelewana. Amen. Basi kamata chochote ulicho nacho wakati mtumishi Mboto anakamata. Yes, studio. Let's go.
Kabla hatujaendelea sana, naomba niseme kitu kimoja nikusaidie wewe ambaye haufahamu kitu gani kinaendelea, kwa maana ya kwamba kwenye tunachokiimba, nyimbo hii ni siri ambayo mimi nimeamua kuwaambia wanadamu kwamba vyote wanavyoniona navyo aliyenipa ni Mungu. Amen. Kwa hiyo chorus ni nyepesi, inaimba tu amenipa Yesu. Amen. Kwa hiyo ukisema hivyo unautangazia umma na shetani pia ajue kwamba ulivyo navyo hajahusika kwa asilimia zozote, lakini ni Yesu aliyekupatia. Haleluya. Kwa hiyo tutaimba hivyo tu na tutamtukuza Mungu pamoja. Haleluya. Yes, let's go.
Wapi vigelegele, vigelegele?
Amenipa Yesu. Say, amenipa Yesu. Hallelujah. Say, Ni tofauti na watu wengine, kwanza anazo sifa nzuri Yesu, ana uwezo mwingi Yesu. Imekuwa muda sasa tangu nigundue kwamba Yesu ni tofauti na watu wengine, kwanza anazo sifa nzuri Yesu, ana uwezo mwingi Yesu. Kila ninapolia Yesu ananishika mkono na simama, hata napozidiwa Yesu ni fimbo yangu, sikati tamaa. Kila ninapolia Yesu ananishika mkono na simama, hata napozidiwa Yesu ni fimbo yangu. Sikio lake sio zito hata sisikie, mkono wake si mfupi hata siokoe. Amenipa Yesu vyote vyote vyote, amenipa Baba, hey, heshima, amani, baraka zote, hey, amenipatia Yesu, hey, amenipa, amenipa, amenipa watoto wengi. Amen. Umeeleza watu habari zako, twende. Amen, amen, amen. Nashukuru Bwana. Amen. Umenipa, amenipa, amen, amenipa heshima na amani. Amen. Amenipa baraka na furaha. Amen. Amenipa ujasiri na uweza. Hey. Amenipa, amenipa, amenipa. Amenipa, amenipa, amenipa heshima, ujasiri na baraka. Amenipa, amenipa, amenipa. Hey. Imekuwa muda sasa tangu nigundue kwamba Yesu ni tofauti na watu wengine. Kwanza anazo sifa nzuri we Yesu, ana uwezo mwingi Yesu, anatoa, anaokoa. Napenda hii sehemu, yani kila ninapolia Yesu ananishika mkono na simama, hata nikizidiwa Yesu ni fimbo yangu, sikati tamaa. Kila ninapolia Yesu ananishika mkono na simama, hata nikizidiwa Yesu ni fimbo yangu, sikati tamaa. Kila ninapolia Yesu ananishika mkono na simama, hata nikizidiwa Yesu ni fimbo yangu, sikati. Tunataka kuimba wote. Kila ninapolia Yesu ananishika mkono na simama, hata napozidiwa Yesu ni fimbo yangu. Hey, sikio lake sio zito hata sisikie, mkono wake si mfupi hata siokoe. Amenipa Yesu vyote vyote vyote, amenipa Yesu utajiri, amani, furaha, amenipa Baba. Hey, amenipa Baba, hata baba bora, baba bora, amenipa Yesu, amenipa Yesu, hata walezi wazuri wazuri, amenipa Yesu, wote nilio nao, amenipa Yesu. Thank you. Amenipa Yesu.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Wapi vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Piga Yesu makofi ya juu. Piga Yesu makofi ya juu. Amen.
Imekuwa muda sasa tangu nigundue kwamba Yesu ni tofauti na watu wengine, kwanza anazo.
Get it.